Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni Jumatatu hii hapa nzuri tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Nikukaribishe tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo hii hapa Jumatatu. Nianze na gazeti la Uhuru ili hapa nakwambia Tanzania Rwanda sasa kuunganishwa kwa reli ya kisasa itaanzia Makutupora Isaka hadi Kigali. Majaliwa avunja mfuko wa kuendeleza kahawa, amwagiza CAG kuchunguza tangu kuanzishwa kwake. Alafu juu anakwambia CCM moto chini yashinda ubunge kwa kishindo majimbo yote matatu. Tukiligeuza upande wake wa nyuma wanakwambia Chirwa apigwa nyundo, Oluga mwiba wa liga. Alafu anakwambia URA kiwango ntaka. Alafu pia anakwambia hadithi mpya ya Kichuya Mkude. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Ni moja kwa moja nikamate Raia Mwema huyu hapa anakwambia Warioba aonya. Tumeanza mchakato kunirithi CRDB Dr. Kimei. Alafu juu hapa anakuambia ni muda wa wapinzani kushirikiana si kususia. Alafu pia anakuambia fadhila hii secretariat ya maadili ililenga kumbeba nani? Alafu pia anakuambia nilichokishuhudia miaka 54 ya mapinduzi Zanzibar. Alafu wanakuambia Lowassa kumwamua watoto 15,000 hatarini kupoteza maisha Iringa. Hilo Raia Mwema kwa upande wake wa nyuma wanakuambia Arsene Wenger apewa darasa, alafu Mwingereza mwenye asili ya Ghana aliyeteuliwa waziri Uingereza. Hilo ni gazeti la Raia Mwema mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikupe tena gazeti jingine la Mtanzania ili hapo anakuambia uhamiaji wa mhoji mdogo wake Askofu Niwemugizi. Afu kuhusu sakata la raia mwenyewe atoa neno. Afu pia anakuambia JPM Kagame waja na ujenzi wa reli ya kisasa, wananchi wa Tanzania na Rwanda nao wakubali kufanya biashara, serikali itatengeneza mazingira uwezeshi. Hilo ni Mtanzania. Kwa upande wake nyuma tukiligeuza wanakuambia kwamba Lwandamina wamegeukia makipa Yanga. Alafu pia anakuambia Avili akanusha kuvaa kuwa na ujauzito. Pia anakuambia Mzimbabwe Singida United fiti kuivaa Singida Sport Club. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji, Mwananchi. Nikamate gazeti hili hapa sasa la Mwananchi mpenzi mtazamaji, wanakuambia wasomi msimamo wa JPM mwiba kwa wasaka vyeo ni wale waliotaka katiba ibadilishwe kuongeza muda wa rais kukaa madarakani kutoka miaka 5 hadi 7. Alafu anakuambia Askofu Kakobe aeleza alivyohojiwa na TRA. Mtendaji wa kijiji avamiwa ofisini. Afu Mbowe ataja siri za ushikamano wa Chadema. Alafu pia anakuambia sababu za CCM kuibuka kidedea. Hiyo habari utaipata katika ukurasa wa 5 mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza hapo Mwananchi kwa upande wake wa nyuma anakuambia tatizo si Niyonzima ni mfumo Simba. Alafu anakuambia ubingwa wa Azamu Mapinduzi una siri. Benki rasmi ya ligi kuu soka Tanzania bara, hiyo ni KCB Benki. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine la Nipashe. Nipashe wanakuambia neema 5 ziara Kagame Tanzania, kumrazi Rais Magufuli Paul Kagame wa Rwanda. Alafu anakuambia mwingine anaswa na milioni 270 dakika chache hajapaa Dubai. Alafu anakuambia milioni 69 watu 69,000 wakacha kupiga kura kwa Lazaro Nyalandu. Alafu pia anakuambia Simba Yanga darasani Azam. Tukiligeuza upande wa nyuma hilo Nipashe hapo anakuambia Simba Yanga darasani Azam. Salamu sasa zaelekezwa ligi kuu, URA yatoa sababu za kukosa ubingwa. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia kampa tena inarudi. Baba Kichuya aibuka Simba. Afu juu wanakuambia Adidas yamvisha banda kiatu cha Pogba Sauzi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Moja kwa moja kamate gazeti la Champion hapo nakwambia Niyonzima nje msimu mzima.
Yanga Sport Club Mwadui kaeni mbali kabisa. Afu anakuambia United yampa mshahara mnono Sanchez, Mkude tulieni, pointi 3 za Singida zinakuja. Afu anakuambia Jutishishi mbia wapandisha mizuka Yanga. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti hili hapa la Udaku, ni gazeti la Ijumaa ukienda wenyewe wanakuambia Tunda Mobeto vita mpya, dunia imekwisha, mchungaji afumaniwa na kondoo kanisa la anguka. Afu anakuambia aliyefumania anguka kilio, amfungashia virago mkewe, waumini waja juu pachimbika. Afu kwa nyuma ile gazeti la Ijumaa wanakuambia harusi ya Wolper kufanyika Bongo na Marekani. Kutoka Moro, kidume yamfika Mazito Gesti, awekewa mtego avaa mzima mzima, kilichompata siwezi kusahau. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Kiu. Kiu wanakuambia kinachoendelea Libya ni jehanamu tosha. Alafu kwa juu wanakuambia msichana aponza na jihabi. Tukigeuza Kiu upande wake wa nyuma wanakuambia Neymar, Neymar Neymone Nomane Madrid ya kufuru. Alafu pia wanakuambia Lulu out, mashabiki wake wapagawa, inadaiwa kafichwa Kenya tangu Krismasi. Jina la RC Makonda latajwa. Alafu pia anakuambia Dr. Ali Mpemba kwa chini hapo mpenzi mtazamaji. Nayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu. Wazungu wenyewe wanaitaga Blue Monday mpenzi mtazamaji, ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Endelea kutufuatilia mpenzi mtazamaji katika kurasa zetu za Facebook, tunapatikana kama Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Usiache kusubscribe hapo neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na utakuwa wa kwanza kabisa kupokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumatatu njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.